Habari, kwa majina naitwa Salha Yusuf Rashid, ni wakili wa kujitegemea. Na leo basi tunakwenda kuzungumza kuhusu mgawanyo wa mali za wanandoa pale ambapo wametarakiana, wamepeana talaka. Hatuwezi kuzungumza kuhusu mgawanyo wa mali za wanandoa pale ambapo hakuna talaka. Na talaka inatolewa na mahakama vile vile swala zima la kugawanywa na mali za wanandoa linafanywa na mahakama. Katika kugawanya mali, mahakama inaangalia mambo mbalimbali. Nitataja baadhi ya mambo ambayo yanaangaliwa na mahakama katika kugawanya mali za wanandoa pale ambapo wametalakiana. Kitu cha kwanza ambacho mahakama inakiangalia ni namna ambavyo wanandoa wale wamekuwa wakiishi, jamii husika ile ya pale wanapoishi. Tunaelewa kuna customary, kuna tamaduni mbalimbali Tanzania hapa, makabila yanatofautiana jinsi yanavyo maliza matatizo yao na jinsi yanavyo solve hizo affairs zao. Lakini kitu kingine ambacho kinaangaliwa ni extent ya contribution, ambayo tunaweza tukasema ni kiasi gani yule mwanandoa mmoja, kila mwanandoa amechangia kwenye mali ya familia. Je, ni wewe uliweka kiasi gani na wewe uliweka nguvu kiasi gani? Kwa hivyo katika kugawanya hawataangalia 50-50 kama ambavyo watu wengi wanaamini kwamba 50-50, nusu kwa nusu. Hapana, ila tutaangalia basi katika ile mali ambayo tunaenda kuigawanya kila mtu amechangia au ameweka mchango kiasi gani. Kitu kingine ambacho kinaenda kuangaliwa ni madeni ya familia. Labda kuna mikopo benki, watu siku hizi wanakopa kwa majina ya familia au ili hii kitu basi isimwangukie mtu mmoja. Lakini kitu kingine cha muhimu zaidi ambacho kinaangaliwa katika mgawanyo wa mali ni ustawi na affairs za watoto. Hawa watoto wanaenda kuishi vipi? Hii mali inapelekwa kwa nani ambaye anaweza kuangalia basi hawa watoto baada ya ndoa imekuwa imevunjika. Baada ya kuyaona hayo, basi tuende kuangalia zile mali ambazo zinaitwa ni mali za familia, matrimonial properties kwa Kiingereza wanasema hivyo. Hizi matrimonial properties zina source mbalimbali. Kuna mali ambazo wanandoa wameacquire pamoja wakiwa kwenye ndoa, yani tulizipata kwa pamoja, mimi na mume wangu tumeoana, tumepata hizi mali tayari tukiwa kwenye ndoa kwa pamoja. Lakini kuna mali zile ambazo mtu aliipata binafsi kabla ya kuingia kwenye ndoa, alinunua, alifanya jitihada akaipata yeye binafsi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Hii itakuwa regarded kama mali yake mwenyewe. Lakini kuna zile mali ambazo nilizipata kabla ya kuingia kwenye ndoa, lakini nilipokuwa kwenye ndoa kukawa kuna development au niseme kuongezwa thamani kwa hiyo mali ambayo niliipata kabla ya kuingia kwenye ndoa. Mfano, kijana unanunua kiwanja cha kwako ukiwa haujaingia kwenye ndoa, lakini unapopata mke mnafanya jitihada basi za kukijenga kile kiwanja na kikawa ni nyumba, au hakikuwa na uzio mkaweka uzio, au kulikuwa na biashara haikuwa na thamani ile ambayo imeongezwa thamani sasa baada ya ndoa kuwepo. Na hapo kutakuwa kuna efforts za mwenzako ambaye ni mwanandoa mwenzako kwenye hiyo mali husika. Kwa hiyo kuna mali za namna hiyo pia huwa zinaangaliwa katika mgawanyo. Wakati nazungumzia mambo muhimu ya kuzingatia, kitu ambacho kinasisitizwa sana na kimekuwa kinaleta migogoro au maneno na majadiliano sana katika jamii yetu ni extent of contribution. Ni kwa kiasi gani mwanandoa mmoja amechangia kwenye mali ya familia. Na hii sana sana imekuwa ni kwa wanawake, kumekuwa kuna changamoto, kuna wamama wa nyumbani. Tumeona maendeleo ya sheria na maamuzi ya mahakama yamejaribu kuwapa nguvu kina mama, na hasa hasa wale basi wamama wanaokuwa wanaitwa wamama wa nyumbani. Hana kazi lakini amekaa nyumbani, anamsaidia mume wake, analea familia. Na mahakama basi imekuwa na busara sana, imeendelea kurecognize mchango wa hawa wanamama katika mali ya ndoa, na hivyo mara nyingi hawaondoki mahakamani mikono mitupu, kwa Kwani mahakama inatambua ule mchango wao, hata kama hakuwa akifanya kazi, lakini nguvu yake ya kuitunza familia wakati ambapo mume au mwenza wake anaenda kutafuta kwa ajili ya familia hiyo. Kwa hiyo tunashukuru mahakama zetu na tunashukuru kwamba sheria ina recognize hilo na kuwapa haki sawa hata wale ambao wanakaa nyumbani na kuwa regarded kama wamama wa nyumbani. Katika mgawanyo wa mali na recently katika jamii yetu kumekuwa na, sijui niseme taratibu au nitumie neno gani, kumekuwa kuna third parties kwenye ndoa zetu, yani ndoa za watu wengi. Kwa kawaida au majina ambayo tumeyazoea mtaani wanaitwa michepuko. Na imekuwa desturi sana. Mtu ameoa lakini ana mwanamke au ana familia ingine kabisa ambayo ni mchepuko wake, amemfanyia familia, anamlipia kodi, saa zingine mpaka ana watoto. Na tumeona ni changamoto kubwa zinapatikana katika mgawanyo wa mali pale ambapo kuna mazingira kama hayo. Leo hatutokwenda huko, lakini tungependa kuzungumzia jinsi gani basi mali ambayo mtu mwanandoa aliipata kutoka kwa mchepuko wake na inakwenda kujumuishwa katika mali za familia. Ndiyo, kuna mazingira ambayo pale ambapo mali yako uliopewa na mchepuko wako ikaunganishwa katika mali ya familia na ikagawanywa kama mali ambazo zilizokuwa zimekuwa set kama hizi ni mali za familia. Recently kumekuwa kuna kesi ambayo imetokea na ikafanya maamuzi haya, na tungependa basi jamii ijue na iwe makini kwamba pale ambapo wewe utapata mali kutoka kwa mchepuko wako, mahakama ina uwezo wa kuiregard kutokana na mazingira ya kesi husika na kusema ile mali ina form part and parcel ya mali ya familia. Kwenye hii kesi huyu bwana baba alipewa mali ambayo ilikuwa ni gari na mwanamke wake wa nje, na mkewe katika kutetea kwamba anaomba mgawanyo wa ile mali pia iwe mali ya familia, alisisitiza na kusema kwamba huyu mwenzie alipewa hiyo mali, hiyo gari na huyo mwanamke wake wa nje, lakini katika wakati akipewa hiyo gari, yeye kama mama aliendelea kuitunza familia, alimwangalia, na hivyo pale ilipokuwa ikiendelea kufanya kazi kulikuwa kuna mchango wake, na mahakama kwa busara yake ikaona kwamba hiyo ni mali ya familia na itaunganishwa katika mali ambazo zilipaswa zigawanywe. Hivyo basi tuko hapa leo kuambia kuwa makini na kuziangalia familia zetu, na tusisahau basi baada ya talaka kuna affairs kama hizi, na hivyo tunawaomba na tunashauri wanandoa kuangalia pale ambapo wanakuwa na affairs nje ya ndoa zao ili kuepusha migogoro, lakini pia kuziacha familia bila matatizo pale ambapo kunatokea basi hakuna namna, hakuna budi ila talaka inatakiwa itolewe. Mahakama naamini na jamii nzima haipendi talaka, ila pale ambapo hakuna namna, hawa wanandoa hawawezi tena kuishi kama wanandoa, hatuna budi kukubaliana na kutoa hizo talaka. Ningependa kukumbusha pia kwamba katika maamuzi haya au mahakama inapoamua namna hii, haina lengo basi la kusema kwamba hiki kitu kimehalalishwa, ni sahihi kufanywa katika jamii. Hapana, si kitu kizuri na wote tunakubaliana hivyo, na wale ambao wanafanya pia basi wanaamini, na ndio maana ni mara nyingi hizi ndoa au hawa michepuko wanafichwa. Nadhani mahakama ilikuwa na lengo kubwa la kuonyesha jamii kwamba hiki kitu si sahihi na haipo kumkinga mtu anayefanya kitu kama hiki kwa kujitetea kwamba hapana, hii mali ilikuwa ni ya kwangu, nimepata pembeni kwa efforts zangu. Hapana. Na ndio maana basi yamekuja maamuzi kama haya. Hivyo na sisi kama mawakili na wanasheria tunapenda kuwaasa kwamba tuende kwenye njia ambazo zimenyooka Tufatishe kile ambacho jamii inaamini ni sahihi kwa ajili ya affairs za familia zetu, kwani tunaamini familia ndo msingi mkubwa wa kijamii. Unapokuwa sawa na jamii zetu zitakuwa sawa.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.